Power. Power versus power. Power versus power. Power versus power. Altar versus altar. In the name of Jesus. Hallelujah. Hakuna siku madhabahu ya Mungu itashindwa. Madhabahu iliyo kweli hakuna siku itakayeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ninazidi kusonga, niliwaambia kwamba kanisa hili likianza kumeremeta na maisha yako pia imeremeta hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa hili linapopiga hatua na wewe upige hatua mara mbili. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huduma inaposonga kwa mataifa, wewe pia ufanyike taifa. Kwa jina la Yesu. Ufanyike taifa leo. Wazazi wako watakapokutazama watasema ni huyu kweli, ni huyu ambaye ninamjua. Nani alikubariki huyu? Ulienda wapi? Ulienda kwa mchawi gani? Kumbe si mchawi, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Akubebe leo huyu Yesu, abebe maisha yako. Yesu Kristo akuinue leo. Yesu akubebe, akubebe leo hii kwa jina la Yesu. Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama walinena nini juu yako, hata kama walichukua nguo yako ya ndani, inaondolewa mahali iliko. In the name of Jesus. Waliofunga kizazi chako leo hii natuma radi ya moto wa damu ya Yesu. Ninatuma radi ya moto wa damu ya Yesu. Ninavamia mchawi na uchawi wake, mganga na waganga wake wanavamiwa leo. Altar versus altar, altar versus altar, power versus power, power versus power, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani bado ananipenda? Bwana Yesu asifiwe. Nani bado ananipenda? Bwana Yesu asifiwe. Chochote kilichotabiriwa kwa maisha yako kitimie kwa jina la Yesu. Hata kama mimi sikutabiri juu yako, kuna mchungaji mwingine alitabiri juu yako. Hiyo manabii itimie, hiyo unabii itimie, hiyo unabii itimie, hiyo unabii itimie. Maandiko yananiambia ya kwamba Isaya alitabiri habari ya Yesu, alitabiri habari ya Yesu miaka mingi zijazo, lakini ilikuja kutimia miaka 2000 na maisha yako hata kama imekaa miaka mingi kutaabika, leo Yesu anakubeba, leo Yesu anakubeba, leo Yesu anakubeba, leo Yesu anakubeba kwenye biashara yako. Hiyo biashara inang'aa, hiyo biashara inang'aa, hiyo biashara inang'aa. Kwenye kazi yako, kazi yako inanawiri, kazi yako inanawiri, kazi yako inanawiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Kazi yako inawiri leo, na sina kazi, na mtuma kazini, kazi nzuri, uwe secretary kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakutuma uwe secretary kwa jina la Yesu. Ninakutuma ukae kwenye desk, si kufanya kazi. Ukae kwenye desk ukiletewa chai na mfanyikazi mahali pale, ukikaa kwenye kiti cha kuzunguka, kwamba Yesu amekutendea leo, kwamba Yesu amekutendea leo. Hata wewe unayenitazama, wewe unayenitazama online, natuma roho ndani yako. Hiyo kazi unayofanya si yako. Yesu akupe kazi ofisi, akupe kazi nzuri, akupe kazi nzuri, akupe uwe secretary unayezunguka kwenye kiti katika jina la Yesu. Haijalishi umesoma wala hujasoma, Yesu anapeana bure. Yesu anapeana bure. Yesu anapeana bure. Yesu anapeana bure. Haijalishi uko vipi, haijalishi uko na karatasi gani, lakini ya Yesu haina karatasi yoyote. Yesu anakupa leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Si kuna watu hawajasoma na wanaendesha magari.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuna watu standard 2 na wako na magari zao, wana biashara na wana makampuni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They came to the worship. Bwana Yesu asifiwe.